Vita imepamba moto. Halima Mdee tena amejitokeza na kumjibu Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa sasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Halima Mdee amemjibu Tundu Antipas Lissu kwa kejeli kuhusu kurudi Chadema. Itakumbukwa ya kwamba Tundu Antipas Lissu wakati anafanya mahojiano na chombo cha habari cha Bongo FM alizungumza kuhusiana na wabunge 19 wajulikanao kama COVID-19 ambao wapo bungeni kama wabunge wa viti maalum. Tundu Antipas Lissu aliwazungumzia wabunge hao baada ya kuulizwa swali kuwahusu wabunge hao kwamba sasa amekwisha kuwa mwenyekiti, ni kipi ambacho atakwenda kukifanya kuhusiana na wabunge hao. Hivi ndivyo ambavyo Tundu Antipas Lissu alivyojibu. Twende tukaangazie jinsi ambavyo Tundu Antipas Lissu alijibu na jinsi ambavyo Halima James Mdee alivyojitokeza na kumjibu kwa kejeli Tundu Antipas Lissu. Tundu Antipas Lissu alisema ama alijibu wakati wa kuulizwa wabunge hao wasije Chadema kwa sababu uchaguzi umekaribia. Lissu aliwaonya hao akina Halima Mdee na wenzake. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Tundu Antipas Lissu aliweka wazi kuwa yuko tayari kuwapokea wabunge 19 wa viti maalum waliodaiwa kuingia bungeni bila baraka za chama, lakini akasisitiza umuhimu wa uwazi na uwajibikaji kwa hatua yao ya kurejea. Lissu alitoa kauli hiyo wakati wa mahojiano na kituo cha habari cha Bongo FM siku ya Ijumaa Januari 24 mwaka huu wa 2025, ambapo alionyesha mashaka juu ya uhalali wa mchakato uliowawezesha wabunge hao kufika bungeni, akidai kuwa kuna maswali mengi yasiyojibiwa kuhusu hatua hiyo. Nipo tayari kuwapokea kina Halima Mdee na wenzake, lakini nina shida nao sana. Watu ambao waliingiaje bungeni? Hawajawahi kusema hizo fomu za kugombea nani aliyewapa, nani aliyezisaini, nani wa Chadema aliyezisaini, kwa sababu Katibu Mkuu John Mnyika hakuwahi kusaini hizo fomu, na sheria ya chama inasema lazima fomu hizo zisainiwe na katibu mkuu, alisema Tundu Antipas Lissu. Lissu alisisitiza kuwa wabunge hao wanapaswa kueleza hadharani mchakato wa wao kuingia bungeni, akitilia shaka usahihi wa hatua hiyo. Alitoa mfano wa Nusrat Hanje, mmoja wa wabunge hao ambaye alikamatwa na kuwekwa gerezani, lakini baadaye alionekana bungeni kama mbunge wa viti maalum. Huyo aliyekuwa gerezani, ilikuwaje akatoka gerezani akaenda kuapa kuwa mbunge? Nani aliyemfuata gerezani kumpa habari njema hizi? Alihoji Tundu Antipas Lissu. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu, hatua ya wabunge hao kurudi Chadema inapaswa kuwa na dhamira ya kweli ya kutafuta suluhu, sio kwa sababu uchaguzi mkuu unakaribia na wanatafuta kuhalalisha nafasi zao za ubunge. Lissu aliweka bayana kuwa kurejea kwa wabunge hao kunapaswa kuambatana na uwazi wa nia na mchakato wa kweli wa kujenga chama. Kama wanarudi Chadema, waje wafungue siri za mioyo yao. Wanataka suluhu na chama, waje wakiwa na mioyo mieupe na tuichunguze ni mieupe kweli, wasije tu kwa sababu uchaguzi umekaribia wakitaka waendelee kuwa wabunge, aliongeza kwa kusema hivyo Tundu Antipas Lissu. Sasa basi, moja kwa moja tuende tukaangazie jinsi ambavyo Halima James Mdee alivyojitokeza na kumjibu Tundu Antipas Lissu kwa kejeli kuhusiana na mchakato wa kurudi Chadema, juu ya yale ambayo Tundu Antipas Lissu aliyazungumza kuwahusu wabunge hao 19 ambao wako bungeni kama wabunge wa viti maalum ambao wamekuwa wakizungumzwa mara kadhaa na viongozi wa chama cha Chadema na hata wananchi ya kwamba wapo bungeni lakini hawako bungeni kwa njia iliyo ya halali. Hivi ndivyo ambavyo Halima James Mdee alivyomjibu Tundu Antipas Lissu. Amemjibu Tundu Antipas Lissu baada ya mtandao wa Tanzania Abroad TV huko katika mtandao wa kijamii wa X, mtandao wa Tanzania Abroad TV, baada ya kupost video clip ya Tundu Antipas Lissu akiwazungumzia wabunge hao na kuandika maneno yanayosomeka kama ifuatavyo: Msimamo wa Tundu Antipas Lissu juu ya wabunge 19 akina Halima Mdee na Esther Bulaya, watueleze walipewa na nani fomu na nani alisaini, waache uhuni, amesisitiza hato wapokea. Huo ni mtandao wa Tanzania Abroad TV kule Twitter. Umechapisha video ya Tundu Antipas Lissu, lakini pia umeandika maneno hayo ambayo nimekusomea hapo kuhusiana na wabunge hao 19 wanaofahamika kama wabunge COVID-19. Sasa basi, baada ya mtandao huo wa Tanzania Abroad TV kuwa umechapisha chapisho hilo, Halima James Mdee kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X ama Twitter aliweza kuja kuquote chapisho hilo la mtandao wa Tanzania Abroad TV na kuonesha kujibu ama kureply hicho ambacho kimechapishwa kikimuonesha Tundu Antipas Lissu akiwazungumzia wabunge wale 19 wa viti maalum ambao wanafahamika kama COVID-19. Sasa tazama jinsi ambavyo Halima James Mdee alivyojibu. Halima James Mdee ameonesha ama ameonekana kujibu kwa kutumia emoji za kuchekacheka na kisha akaweka na alama ya mshangao. Hivi ndivyo ambavyo Halima James Mdee alivyojibu hiki ambacho Tundu Antipas Lissu alikizungumza siku za hivi karibuni kupitia mahojiano aliyoyafanya na kituo cha habari cha Bongo FM. Lakini pia Halima James Mdee baada ya kujibu hivi, Watandahingwa wameweza kujitokeza katika upande wa maoni juu ya hiki ambacho Halima James Mdee ameonekana kukijibu ama kumjibu Tundu Antipas Lissu na kuzungumza yao ya moyoni ama kutoa hisia zao, ambapo wengine wameonesha kupokea kwa tofauti kidogo hiki ambacho Halima James Mdee amekijibu, wakisema ya kwamba ameonesha dharau juu ya kila ambacho Tundu Antipas Lissu alikizungumza. Mtazamaji wangu, hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo katika meza yetu ya habari, nasi tumeiandaa na tunaisogeza kwako kama jinsi ilivyo. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.